President ya kwanza tumeona amefika Migori kwa mambo ya maendeleo ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, hapa watu wa Migori wameamua hawatadanganywa mara ingine. Tumechoka na maandamano. Sisi ndio tulikuwa bingwa ya maandamano hapa Nyanza. Firimbi ikipigwa huko Nairobi, tulikuwa tunafunga daraja mara moja. Sasa safari hii mtu akicheza na wewe ndio tutafunga daraja, au sivyo? Wangapi wanasema lazima tuchunge rais wetu vile tulikuwa tunachunga baba Raila Amolo Odinga? Nione mkono. Mheshimiwa Rais, hapa Migori umejenga soko. Kuna soko kubwa hapa town kwa constituency yangu katikati ya town ambayo inaitwa Soko Mujinga, si mnajua? Sasa rais amesema atajenga modern market kwa hiyo soko, soko ya 1 billion shillings. Mnasemaje? Nimemaliza kwa kusema hivi. Wale watu mnawajua. Wale watu ya mashares, wale ambayo wamesema sisi sio shareholders, wamesema rais asikanyage Migori. Jana anasema ati kura ya watu ya Nyanza haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Wakati baba aliomba yeye kura, alikataa kumpiga kura. Alisema Raila hawezi kuwa rais hapa Kenya. Lakini William Ruto alipigia baba kura, akamkampeinia, akahakikisha ya kwamba ameshinda 2007 kura awe president. Lakini mnawajua wale watu wameibia hizo, mnamjua? Si mnawajua? Huyu ndio sasa anataka tena kuambia sisi watu ya ODM pali pa kwenda. Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Mtu ambaye anapatia wasichana mimba, mtu ambaye anakula mali ya yatima, mtu ambaye anakula mali ya wananchi bila kujali, mtu ambaye ameiba mali ya ndugu yake yote kabla hajakufa ako kwa ICU, mtu ambaye ni mtu ya ubaguzi, mtu ya chuki, mtu anasema ati Wakenya wengine sio Wakenya, hawana share na hawafai kupata maendeleo. Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Wengine wana campaign tu kwa kabila zao. Kalonzo ana campaign kwa huko Ukambani, ana campaign Makueni, inaitwa nini, Kitui na Machakos. Yule mwingine ambaye kichwa imefura hapa Nyamira tu. Hakuna pali ingine wanaenda, hakuwezi kuuliza kura pali pengine. Sisi hapa Nyanza tumesema 2027 tunasemaje? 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 Ya, hii sasa ni ya kufunga. Chama yetu kubwa, si mnajua chama kubwa hapa duniani ni gani? Ni chama gani? Chama gani? Chama gani inafuata ODM? Chama gani inafuata UDA? Sasa chama kubwa ni ODM, inayofuata ni UDA. Sasa UDA iko na rais, sisi pia tutapata hapa chini kitu, na Mungu atabariki sisi wote. Asanteni sana.